There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good people. I'm very happy. Mimi nikiona kitu kizuri ninafurahikia, ninacheka na ninafurahi. That is it. Senior Dave, that is the way to go. Kill everybody. Yaani yule mwenye anakuja on the way, don't leave him alive. Kill. That is it. Hata kama sheria imebebwa mikononi, lakini make sure, manake those people they have no peace with you. Hawana amani na wewe na wala hawatamani kukuona ukiwa unapumua. So you make sure. Bravo, yeye hata tumwambie rest in peace. That is it. Rest in peace Bravo. Hata mbona ninaharibu we mdomo. Not rest in peace, rest in pain. Kwisha kabisa. Anatusumbua hapa sana. Kwa sababu mimi nafurahi kwa sababu naona kama amepiwa kweli. Manake yule mtu ambaye ameleta hizi shida zote sio Mavingumu, sio mtu, ni Bravo. Bravo ndio the main problem here. Manake Bravo yeye ndiye alienda kutafuta Mavingumu, akakuja kumweka awe nguvu yake, awe anamsaidia, na ndio hizi shida zote zikaweza kutokea. So Senior Dave, kama umepokea Roho Mtakatifu, hao watu usiwaache. Make sure wanapotea wote. That is why mimi asubuhi nilikuwa nauliza Mtume Elvis was to do that. Si ati nilikuwa nauliza kwa ubaya. Manake I respect Mtume and I know Mtume akiomba huyo Mungu anajibu maombi yake. I was expecting Mtume ameona ni wachawi na anajua hao watu si wazuri. He is to take the Bible. Senior Dave amekuja mpaka na rosari kabisa. Puh. Bravo kwisha. Mbona furaha Bravo anasumbua hivi? Kufa. Usikwe hiyo mambo isaulike kama ulikuwa. That is it. And my people, wacha nikuambie kitu. Bravo akikufa, manake Bravo ndiye ana communicate na Mavingumu. Ama to some extent, Bravo ana communicate na hao wachawi wake, na hao wachawi wake wana communicate na Mavingumu. Sasa Bravo akiwa amekufa, akipotea, hata kasi imeanza kuwa rahisi. That is what I know. Maana niliwaambia hivi and I was not mad nilipowaambia hivyo. Mimi I always defend what I talk because I know what I'm talking about. Niliwaambia safari ya Zanzibar itakuwa ngumu kama bado Bravo yuko na hawa wachawi wenye wako hapa bado wako. Hata pesa zikichangwa sipatikane za safari ya Zanzibar, mambo ingekuwa magumu. Niulize kwa nini? Manake pesa zitachangwa hapa, zikiwa zimechangwa zimetoshea, maybe Bravo will come for that money. Do you remember safari ya kwenda Lamu chenye alifanya? Pesa zilichangwa, yeye yuko live, anaendelea kufuatilia. Alipokuja next akapepa mpaka tena siende kuchangwa vizuri. Ndio manake mimi nimefurahi nilipoona kuwa Senior Dave amekuja na Roho Mtakatifu, ameomba, ame make sure hao wachawi wote wamepotea. So what I'm praying for is that vile hawa wachawi wamepotea, vile hawa wachawi wamepotea hivyo, ningeomba, yani maombi yangu ambayo ninaomba pia yaweze kuwa ni maombi yako, waweza kuexchange na Officer Charles na Officer Ibrahim. Wachawi wapotee, Officer Ibrahim wakuje. Hiyo ingelete raha na furaha mioyoni mwetu. Maanake hii mambo ya spiritual inakuanga mambo mengine which is very difficult. Ni mambo mengine ambayo to some point huwezi ukaelewa ni nini ambacho kinafanyika. Senior Dave aliombewa. Pastor akamsisitiza Senior Dave hawe anatembea akiwa na Biblia. That is why nikamwambia ile siku wakati Senior Dave pamoja na Officer Charles wameenda kule kwa wachawi. Ingekuwa Senior Dave alikuwa hata na Biblia, that mess ambayo ilifanyika kule hata haingefanyika. Manake alikuwa ako covered by the blood of Jesus Christ. Ile mambo haingefanyika. Lakini kwa sababu alikuwa yeye tu peke yake na Officer Charles, basi yakawa vile yalikuwa. So mimi am very happy. Senior Dave, thank you. Thank you for saving everything. And that is what we want. Imagine since morning Mtume Elvis na Taikuni wangesimama such strong, waseme there is no way you are going to defeat us. Wasimame na Biblia ikiwa mbele. Senior Dave na yeye akikuja asimame imara. Do you think hawa wachawi wanaweza chochote? Hawa wachawi hawataweza. I'm telling you. Manake the moment unaendelea kuachilia setani, the moment anaendelea kumea na anaendelea kuwanda. Maana mtu mwenye alianza hapa is only Bravo. Mavingumu tulikuwa tunamsikia lakini kwa umbali hakuwa anakuja. But now Mavingumu ametuma the agents, amewaweka wanakuja mpaka kwa studio, yani ni kama tu kwao nyumbani, yani wanatembea tu vile wanajisikia. Wanaweza wakakuja, uchawi wamepepa na bag, wakaanza kufanya tu masingaombe yao hapo chini, just like that. They don't even care wako wapi, they don't even care hata barabarani wanapotembea na hiyo uchawi yao. Imagine, hao ni wachawi hatari, wale wenye wanaitwa hatari. Manake for a long period of time the tradition ambayo tunazoea ni kuwa mchawi anafanya uchawi usiku. Yaani kwa nini wanafanya usiku? Wakati there are no people ambaye anawaona kwa giza mahali wanajificha. Lakini mimi nashangaa hawa ni wachawi wa aina gani? Wanatembea mpaka mchana, wanafanya uroki mpaka mchana, wanahangaisha watu usiku na mchana, na bado wako tu, they are just there. Swali, these people deserve to die. Kwanza especially Senior Dave, umewapata kwa nyumba yako, hii ni your house. Hao watu si wa kupakizwa, wacha wao wapotee vile wamepotea hivyo. Bravo mwenye umepata, make sure you finish. Na imagine there is a time niliambia Senior Dave njia mzuri sana ya kumaliza Bravo, ambayo hata sheria haitaenda kukuralia sana. We sema huyu mtu alikuja kunifight, huyu mtu amekuja, hakuna kisu anataka kuniua, lakini mimi in the process ya kujisaidia na kujidefend nikawa nimegeuza hiyo kisu nikampiga, bahati mbaya akafa. Manake koti swali utaulizwa la kwanza, huyu mtu alikufia wapi? Kwangu kwa nyumba. Alikuja kukupiga? Yes. Bas. Kesi imeisha. Bravo happy. That is what I'm happy for. Ile siku yenye nitaona Bravo amekufa, that is when nitasema the mission is over. Manake nilikuwa nawaambia Charles afe, yani Bravo afe, OCS afe, ndio tuseme the mission imekuwa completed. But now OCS yeye alijitoa, hayumo na hata hataki hiyo mambo kabisa. Kama ulimsikiliza hii recently wakati alitu sijui walitengeneza video na Dennis huko, alisema mimi huyo mtu simjui, ajui Senior Dave sasa, yani amtaki kabisa na hataki kuhusikana na yeye. Huyo yeye sasa ajitoa, wacha aenda akufe mahali anakufia. But Bravo kwa sababu anakaa kujitia kiwewe, anakaa na muyaye mingi, anasema yeye ndiye kuna nguvu mingi ambazo hata hatusioni. Wacha hafi. That is when the mission will be accomplished. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's meet on the next video, tukiendelea kuona vile mambo inakuwa. But kikubwa zaidi tuombee Senior Dave. Manake saa hii naona Senior Dave amejigundua, amejua kimbilio lake liko wapi. Sio ile wakati wa kuhangaika, Oh, yuko hapa, yuko kule, sijui atafanya nini, mambo kama hayo mabovu mabovu. Lakini saa hii wakati amejua, nibebe Biblia, rosari mkononi, kila kitu imeisha. That is what you want to hear. Ndio maana asubuhi mimi nikana wanasema ama Senior Dave pia amerogwa. Ndio maana yake afikiria akaona ni nini kinaweza kumsaidia. Anyway, I have no more to say. Tuangalie hiyo the next video, but God bless you na tuendelee kuombea team Senior Dave. Mbarikiwe na Mungu awe pamoja na nyinyi.